Wetu Sheikh Rajab Mkorombona ambaye ameweza kutuelezea kwa mapana kabisa kuhusiana na umuhimu wa subra na jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuhimiza Waislamu kujipamba na kujivisha nguo inayoitwa subra. Ukweli kabisa Sheikh wetu Sheikh Rajab Mkorombona ameweza kutuzindua leo masala mengi kabisa yanatushinda Waislamu na kufanya maamuzi ambayo mara nyingi yanakuwa si sahihi kwa sababu tunashindwa kuvumilia. Na ametueleza hapa, unaona kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepatwa na majanga mengi tu, amepatwa na mitihani mingi, lakini amepewa subra na alijivisha vazi la subra. Kabla hatujafunga muhadhara wetu, tuna dakika 10 ili tuweze kupata swala ya Isha. Kama kuna mtu atakuwa na swali lolote kupitia mada iliyozungumzwa au nje ya mada, hivi ndivyo ambavyo wasomi hawa waliomaliza masomo yao katika chuo cha Al-Azhar wakishirikiana na taasisi ya Kamil, ndio juhudi kubwa ambayo wanaifanya ya kuzindua na kuelimisha umma juu ya kumkumbuka na kukumbuka mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndugu zanguni ndio maulidi ambayo tunatakiwa tujikite sana katika ratiba kama hizi. Kipindi hiki watu wamzungumzie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyanja mbalimbali. Hivyo kama kutakuwa kuna swali, basi inshallah shekhe tunaye hapa, tuweze kutumia fursa ya kuuliza. Ndio ilmu ambayo wanatembea mashekhe zetu, elimu waliokuwa nayo waliokwenda kuchukua huko ndivyo wanavyoitoa katika jamii yetu. Karibuni watukufu Waislamu, mwenye swali
Warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu kwa shekhe wetu kwa anauliza kwamba Mtume Muhammad sallam amesema kwamba tuamrishe watoto kuswali na mtoto akifika miaka 7 afundishwe, lakini akaendelea kwamba pia tutumie tabia njema na kutoa adabu. Sasa kama sisi makaka tunapata changamoto hawa ndugu zetu wadogo wa kike, yani ambao wamewalea katika wanawali majumbani, unamwamrisha kuswali, yani muda mwingine haswali au anaswali muda anaotaka yeye. Sasa unatamani utumie force au muadhibu, lakini muda mwingine unashindwa, ukiangalia ile hali yake kwamba ni mwanamke ni dhaifu. Nilikuwa naomba msaada wako Sheikh, hivi tutumie njia gani especially kwa hawa akhwati zetu nyumbani ambao wengine wanakuwa swala inakuwa ni vigumu kwa wao, wao wenyewe watu wengine. Naam, pengine unaweza ukasaidia. Shukrani.
kujibu insha Allah amalize moja kwa moja. Naam, swali la pili,
Mimi bwana nilikuwa nauliza vipi, kuna mzee mmoja hivi kila siku nilikuwa namuona akiingia msikitini, lakini sasa alikuwa akiingia na kigae chake mwenyewe, anaingia nacho kama kidude kimevingitwa viringitwa hivi. Si mara moja nilikuwa namuona, lakini sasa twende kwenye swali langu, nilikuwa nauliza vipi, mshirikina anaweza kuswali msikitini akaingia?
mshirikina anaweza kuingia msikitini akaswali? Kwa maana kwamba alikuwa anamuona huyo babu huyo mzee ana kidude chake anaingia ingia nacho. Haya, swali la mwisho tupate witri inshallah, tupate witri. Naam,
Pale tunapofikwa au katika jamii tunapoishi na kero za wanadamu wenzetu, tuwe na subira. Swali langu, je, ni wakati gani kisasi huwa ni haki?
Subra imefika kikomo sasa. Haya, kisasi ni wakati gani Sheikh? Namuona kwa mbali Alhabibi Sheikh Golden Boy. Sheikh Golden Boy amefika naye hapa. Haya. Basi inshallah Sheikh, mimi nakupa hizi maiki zote inshallah.
Wabarakatuh. Tuanze na swali la mwisho. Kwa tuanze mahala maswali yalipoishia. Wakati gani kisasi kinakuwa? Huyo uliomuona na tunguli ile anaipenda pepo, ndio maana akaja kuswali. Sasa kama haifai mueleze vizuri. Kisa zamani kuna mtu aliwadanganya watu kwamba hawawezi kuswali mpaka wao wamevaa kitu ndani yake, akawauzia mavi makavu, wakatengeza wakawa wanaswali na mavi makavu. Muda alipokuja mwingine akadadisi, hivi vitu mnavyobeba vitu gani? Akaambiwa hii ni dawa tuitengenezewa na shehe fulani ashaondokaga. Alitumia hekima nyepesi sana, wakatupa vile vitu na akaanza kuuliza, je, hao watu waswali tena? Maana wametoka mbali miaka mingi. Lakini jibu lilikuwa kwamba wao walikuwa hawajui kinachoendelea. Watu waelimishwe ibada sahihi na vitu vinavyotengua udhu. Kwa elimu watu watafanikiwa na si kwa ubabe na matusi. Nadhani sijui panatosha hapa pia. Swali la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuwafundishe watoto wetu ibada. Tumefundisha katika hadithi nyingine, kuna alimu auladakum khamsa khisal, hubu nabiyikum wa hubu ahli baitihi wa tilawati alquran na kadhalika na kadhalika. Lakini pia kuna hadithi nyingine kwamba alimu auladakum as-salatu wa hum abnao sab'i sinin. Yakaendelea kwamba wadhribuhum alaiha wakifikia umri wa miaka fulani, sio? Sasa ndugu, wewe unasema kibinti kimekuwa kuwa kishaonekana kwamba kimebali, na je, ni kichape bakola au nifanyeje? Swali ni hivyo, kibinti au mama watoto? Tuambizane ukweli, inawezekana ni mama watoto amegoma kwambia mimi mambo sijazoea. Bwana, sisi katika Uislamu tuna swali haka, mimi mambo haya sijazoea. Ni kibinti, kitoto chako, kidogo chako, au waziri wa mambo ya ndani? Ha? Binti eh? Ukiona kama ni waifu, mimi nataka nijibu yote. Kama ni waifu, utumie hekima pia ya taaluma, aelimishwe umuhimu wa kutekeleza ibada, na pia wakati unapoamrisha basi kuwe na mbinu ya vitu ambavyo vina matokeo chanya, vina matokeo chanya, atafika. Ukiona hakuelewi, mtafutie mwalimu mwanamke, lakini mwenzake. Sio kalitafuta ustadhi ukamweka ndani tarehe 8 nakuja kufundishia mkeo, aje wewe ingia, yupo nyumbani atakufungulia. Msisahau kufunga mlango bwana, kwa sababu mimi sitaki watu waingie ovyo ovyo. Nimekuruhusu wewe tu kwa sababu ni ustadhi. Wewe usithubutu kufanya hivyo, haifai. Haifai, na anayefanya hivyo anakosea. Na vitu vile vya havijui shehe, havijui ustadhi, havijui askofu, padri wala papa, havijui. Watu wakishakuwa wako faragha bwana, tunaambiwa mwanadamu ana vichwa viwili, mwanaume ana vichwa viwili. Kuna kichwa kile kidogo na kichwa kikubwa. Kile kidogo kikikasirika, kikubwa kinakosa busara. Kwa tutahadhari na ya mama. Kwa hiyo kwa bibia itumike taaluma na kumtafutia mwalimu mwanamke mwenzake ambaye atafundisha, mwishowe atafanikiwa. Ukiona wewe hakuelewa. Lakini ni binti, mpaka binti ana bale bado hajaiva kiibada, kuna majukumu ambayo hatukuyatekeleza vizuri huku mwanzo, kwamba kwa nini hajawa nani, ibada haijawa chronic hajahisi yeye kwamba mnapakua, lakini hatujaswali, akasema jamani, si tuswali kwanza. Inafika wakati yeye anaamua kutoswali kabisa. Kuna makosa ya kimalezi huku nyuma. Lakini je, bakora peke yake inaweza kumbadilisha?
Hapana, si bakora peke yake, taaluma na bakora. Katika Uislamu kumchapa mtoto uliyemzaa si kosa la jinai, ni makosa ya jinai Uingereza, Ufaransa na Marekani. Kwetu sisi Afrika na hasa katika Uislamu si kosa la jinai, ikidhaniwa kwamba itasaidia kuleta matunda chanya kwa mtoto yule. Bakora itumike. Sijui nimeeleweka kidogo. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu atutengenezee familia zetu. Sisi sio mahodari wa kutengeneza familia wala kulea. Sisi tunaelekeza, lakini mwenye kuweka taufiki malezi yatengamae na yawe sawasawa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atulelee na kututengenezea familia zetu ziwe bora. Wallahu a'lam. Assalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Kiislamu, huyu ndiye Sheikh Rajab Mkorombona, mhitimu wa Chuo Kikuu cha Al-Azhar Sharif, ambaye leo ndo alikuwa muhadhiri wetu. Kwa wale ambao tuliokuwepo tumejumuika pamoja, bila shaka tumeweza kupata na kuvuna ilmu ya kutosha kabisa, hasa katika mlango wa subra. Watukufu wa Kiislamu ambao mmeingia msikitini mmechelewa, Umoja wa Wahitimu wa Chuo cha Al-Azhar Sharif pamoja na taasisi ya Kamil wameshirikiana kwa kuandaa programu hii ya mihadhara kwa lengo la kukumbuka na kumwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangu tarehe 9 mpaka tarehe 21. Kesho tarehe 20 insha Allah mihadhara hii itaendelea na tutakuwa Masjid Kitumbini, msikiti ambao ni maarufu huko pale Mnazi Mmoja, na muhadhir atakuwa Sheikh Salum Mauta. Mada itakuwa umuhimu wa kazi. Kazi kwa Waislamu, Qur'an na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumehimizwa sana. Vipi Uislamu umetuhimiza kufanya kazi na vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kufanya kazi? Tusogee pale tusome hizi ilmu, ndugu zanguni. Hawa ni Watanzania wenzetu, wamekwenda nje, wamesoma, wamerudi, wamejaaliwa kuandaa mihadhara hii pamoja na elimu ambayo nyingine tumekuachieni hapo kwa baraka na kwa shukurani za dhati kabisa. Sisi kama wana Azhar tunawashukuru ndugu zetu hawa taasisi ya Kamel, wameonelea msiende tu huko tukafanya mihadhara tu kavukavu, waachieni ilmu, wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio hivyo vitabu ambavyo mmepewa. Hicho kitabu ndugu zangu kimeandikwa jina gani hapo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Humo ndani ndugu zangu kuna milango muhimu sana. Kitabu hicho wamekiprinti ndugu zetu hawa taasisi ya Kamel, kisiende huko ndugu zangu mkaenda kukiweka katika shelves, kwenye makabati. Kwanza mnaionaje hiyo rangi ambayo imekaa hapo? Imependezesha haijapendezesha? Kinavutia. Ukweli kitabu kinavutia. Sasa visije vikaenda hivyo vitabu ndugu zanguni, mkaenda mtu akaona amebanwa na njaa akakipeleka Ibn Hazm au akakipeleka maktaba yoyote au akakichukua tu kikakaa ndani tu. La, hilo sio lengo. Watu ndugu zanguni, umma hawamfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanafikiri Mtume alikuja tu hapa na kuukomboa huu ulimwengu kwa upanga. Kuna akili za watu ziko hivyo, kama Mtume alikuwa ni mtu wa kuchinja chinja tu watu tu. Sasa humo utajionea wewe mwenyewe masiku mangapi alipigana vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, masaa mangapi katika maisha yake alipigana vita. Nikikwambieni ndugu zanguni, hata mwezi mmoja haufiki katika siku zote ambazo alizopigana vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu anakuja mtu from nowhere anakuambia bwana, Mtume alikuwa ni mtu kupigana vita bwana, akikomboa miji na kupigana vita, kila siku anapanga vita tu. Uislamu sio dini ya vita. Kwa hiyo hicho kitabu ni muhimu ndugu zangu, tumekuachieni kama zawadi, mwende mkakisome.
Na tujitahidini sana kuwaelimisha na kuwajaza ufahamu na mahaba vijana wetu hawa wadogo juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jumamosi tutahitimisha mihadhara yetu Masjid Dar es Salaam pale Feri pale. Mada itakuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makundi maalum. Kuna makundi maalumu Mtume aliyetilia umuhimu sana. Hayo makundi ni yapi? Njooni pale. Mwishoni, kwa niaba ya umoja na taasisi ya Kamil, nyote insha Allah tunakualikeni, tutahitimisha hafla yetu na mihadhara yetu na kwa kufanya kongamano kubwa la kumsherehekea na kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Jumapili katika ukumbi uliokuwa pale msikiti wa BAKWATA. Pale msikitini ukifika tukiuliza ukumbi uko wapi, utaambiwa jengo hilo hapo, kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Nyote insha Allah karibuni muhudhurie pale, mashehe mbalimbali watahudhuria na nyinyi pia vile vile njooni tuonyeshe kwamba ulimwengu unatakiwa umfurahikie na umsherehekee na umkumbuke Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwisho tunatoa shukrani za dhati kwa uongozi wa msikiti kwa kutufanya na kutukaribishia mihadhara yetu kwa msikiti huu. Mwenyezi Mungu awabariki na wajalie umri mrefu, na inshallah sote ambao tuliokuwepo hapa Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yetu kwa jahi na kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hayo machache, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.